Hana balia. Nimeondoa kila mtu niliyemtazama kama majibu yangu. Nimebaki na wewe na wewe peke yako. Nimebaki na wewe na wewe peke yako. Inategemeana tu na imani yako asubuhi ya leo. Yote yanawezekana ukithubutu kuamini. Oh, no, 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 no. Worship him. Worship him. Lebra de le comonde colimrahase librahida. Lizojantele monde colibrehina guda hadele bosca. Livrade kombrehita la mande kuzeheredia. Hata saa hii katika jina la Yesu, chochote ambacho kimeshindikana kwa mkono wa mwanadamu kwenye maisha yako, mkono wa Bwana unaingilia kati kukisoti hicho. Mkono wa Bwana unaingilia kati kukifanya hicho. Kama ni kwenye afya yako, uwe mzima kwa jina la Yesu. Kama ni kwenye uchumi, kuwe na mpenyo kwa jina la Yesu. Eneo liwalo lolote, mkono wa Bwana unafanya yale ambayo Mungu tu anaweza akafanya. Receive your miracle now in the name of Jesus. Receive your breakthrough now in the name of Jesus. Receive God's touch now in the name of Jesus.
Amen.
Halamasheteleboyadaba.
Boza kataradabantereboja kataradaboza. Reteria bazeketere mantaradaboza.
Blessed Father, we thank you.
Oredeboze ketere mantarabosha.
And we give you the praise.
Oh yes, Lord.
And we give you the glory. Hallelujah. Hallelujah. Amen. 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 Katika jina la Yesu tumeabudu. Mpigie Bwana makofi mazuri. Kwa ajili ya Bwana si unaweza ukafanya vizuri zaidi?
Hallelujah.
Kwa ajili ya Bwana unaweza ukafanya vizuri zaidi.
Hallelujah.
Amen. Amen. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Haya mambo yaache yawe yanaenda kama yanavyoenda. Hauwezi kujua mtu ana kimeo kiasi gani na anajua kabisa Mungu asipoingilia kati hakuna namna majibu yanatokea. Usio mwepesi wa kukwazika kwazika na kufikiri kwamba sijui vipi na vipi. No. Unafahamu kuna watu ambao tumaini walilonalo pekee ni Mungu. Yaani Mungu asipotokea kuwasaidia, msaada haujatokea. Sasa mtu kama huyo huwezi kumwambia pole pole. No. Hallelujah. Kwa kadri Mungu anavyowagusa watu, tunawapa nafasi ya kufanya kuwasiliana na Mungu kwa namna yao. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, hallelujah. Kanisa la Bwana, hallelujah. Hesabu 22 mstari wa 5 na wa 6 hapa. Nisaidie kumwambia mwenzako tutakuwa wengi wenye nguvu, wenye fedha, tutakuwa wengi wenye sauti, Mwambie tutakuwa wengi katika jina la Yesu. Hesabu 22 mstari wa 5 na wa 6. Let's be quick. Hesabu 22 mstari wa 5 na wa 6. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7 kuelekea wa 14. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 10 mpaka wa 14. Hapa tutasoma mstari mmoja wa 10. Kwenye hii Kutoka tutasoma mstari wa 10. Naomba tusome Hesabu 22 mstari wa 5 na wa 6. Kama kanisa liko na mimi liseme amen. 2 3 go. Basi sema na mimi, wanaufunika uso wa nchi. Manake ni wengi, si ndio? Alafu tuendelee mbele. Unifanyie nini? Alafu Bwana asifiwe. Hao ni wana wa Israeli, wametoka kwenye taifa la utumwa, wanaenda kwenye nchi yao ya ahadi, na wakiwa njiani wakaweka kituo mahali. Maandiko yanasema Balak alipowaona akaenda kumuita Balaam. Na kitu ambacho kimeutisha moyo, naomba unisikilize na dakika chache sana hapa, na hili ni jambo ambalo Mungu ameweka kwenye moyo wangu kwa mwaka wa pili sasa. Nimekuwa nikikaza hili jambo kwa mwili wa Kristo. It's very important ulielewe hili jambo. So Balak anatuma watu wakamwite Balaam kwa sababu kuna watu wamewaona wanakaribia eneo lake kwenye mji wake yeye kama mtawala, kwa wanamtisha. Na anasema wale watu walikuwa wamejaa kwenye uso wa nchi. Walikuwa wamejaa kwenye uso wa nchi. Maanake kilichomfanya aogope ni kwa sababu waliwaona wako wengi. Naomba usome mstari wa 7 anaposema. Mstari wa 7 quickly please. Mstari wa 6, sorry, mstari wa 6. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Swali ambalo nataka nikuulize, huyu mtu hajaingia kwenye vita kupigana na wana wa Israeli, lakini ameshajua kwamba wana nguvu kumliko. Amejuaje? Mpaka anatafuta watu wakuja kuwalaani, anatafuta kuhani, anatafuta nabii, anatafuta mtu aje azungumze maneno ya laana kwa wana wa Israeli. Hajakutana nao kwenye vita, hajakutana nao kwenye mapigano, lakini alipowaangalia anasema hawa watu wana nguvu kunishinda. Amejuaje wana nguvu kumshinda? Ni watu wa mwilini tu ndo wanaosubiri mpaka mapigano yatokee ndio wajue nani ana nguvu. Katika roho watu wanaweza kuangalia mbali na wakang'amua. Unanisikia mtumishi wa Mungu? Mtu anaweza kuangaliwa hivi kabla hajazalisha kitu chochote kikubwa, kabla hajafanya mambo yoyote makubwa, kuna namna katika ulimwengu wa giza adui anaweza kujua kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida. Kuna kitu amebeba ndani yake, kuna kitu cha kimungu kiko juu yake. Taifa la Israeli halijafanya vita, halijapigana, lakini Balaam anaogopa, anasema hawa wana nguvu kuniliko mimi. Mtumishi wa Mungu, nataka nikuulize, kilichomfanya Farao atangaze watoto wenye chini ya miaka 2 wote wauawe ni kitu gani? Kwa nini anamwogopa mtoto mdogo Musa ambaye bado hajafanya kitu chochote, bado hajatokeza kwa ukubwa, hajaingia kwenye uongozi, hajafanya kitu chochote, lakini moyo wa Farao unaogopa anapoona habari ya watoto wale waliozaliwa kipindi kile. Kwa nini? Kwa sababu katika roho, teknolojia yake kwa kutumia wataalamu wake, amejua kwamba kuna mtoto amezaliwa asiyekuwa wa kawaida. Wazazi, tujifunze kuwafunika watoto wetu kwa njia ya maombi. Kwa sababu wewe unaweza ukawa hujajua uliyemzaa ana mbegu ya ukuu kiasi gani, lakini watu wa ulimwengu wa giza wanaweza kujua.
Ndio maana hii mambo ya ukishapata mtoto unamwanika tu kwenye mitandao ya jamii, unamwanika tu hivi, haujamuombea, bora hata wewe umepata mtoto. Kuna wengine hata kabla hawajapata watoto akipata mimba tu, au niseme ujauzito. Haleluya. Hiki kizazi hiki kimekaa vibaya. Vijana wenzangu mnisikilize, huyu anayeongea hapa sio mzee, ni kijana kama wewe. Sikiliza vizuri. Ni akili za kipumbavu zilizopindukia. Binti amepata ujauzito tu hivi, kitu cha kwanza anachowaza, anaenda studio, wakampige picha. Anataka kuionyesha dunia kwamba ana nini? Ana ujauzito. Huo ujauzito hajauombea, huyo mtoto hajamfunika kwa maombi, hajamfunika kwa nini? Wazo lake la kwanza, dunia ijue. Especially wale ambao walichelewaga chelewaga wale. Ndio anatamani dunia nzima ijue. Dunia, maandiko yanasema hivi. Oh my goodness. Maandiko yanasema hivi. Alipopata ujauzito Mariam mama wa Yesu alikimbia, alienda kujificha kwa miezi 6. Akaenda kwa Elizabeth, amejificha miezi 6. Sasa hivi wakipata ujauzito ukianza kuonekana wanakimbilia wapi? Studio, wakapige picha. Ndio maana unaweza kuona sasa watoto wanazaliwa kabla hata hajazaliwa, kwa sababu umemwanika kwa dunia nzima. Macho yasiyokuwa mazuri, macho ya watu wabaya yamemuona yule mtoto, yamefunga kitu chake, yameharibu kitu chake. Siku unakuja kuzaa, unazaa ni kopo, lishaondolewa vitu tayari, ashaibiwa vitu vyake, ashaharibiwa vitu vyake. Maandiko yanasema Mariam alipopata ujauzito akakimbilia kwa mama wa kiroho Elizabeth, na akakaa kule kwa miezi 6. Bila shaka yule mama akawa anamfunika kwa maombi, anamfunika kwa maombi, anamfunika kwa maombi, anamfunika kwa maombi, anamfunika kwa maombi. Hii ndio akili ambayo akina mama wanapaswa kuwa nayo. Mabinti wa siku hizi hawawazi hivyo vitu. Sasa siku moja mchungaji alikuwa anatoa ushuhuda kanisani, anasema mama mmoja akawa analia, ameokoka saa hii, lakini siku moja anapita hivi barabarani akamwona yuko na wenzake, akaanza kulia. Wale wenzake wanamuuliza unalia nini? Anashindwa kuwaambia. Ikabidi aende kumwambia mchungaji. Anaenda kumwambia mchungaji, anasema moyo wangu umeumia sana. Nini mbaya? Nimemkuta kijana kichaa leo barabarani. Lakini kabla mimi sijaokoka nilikuwa ni mchawi. Yule mtoto siku alipozaliwa tulipoenda kumtembelea, mimi kwa nguvu za kipepo niliiba nyota ya yule mtoto nikamroga. Mtoto ambaye ndo amezaliwa, hajui mema wala hajui mabaya, hajafanya mazuri wala hajafanya mabaya. Kuna watu macho yao sio macho mazuri. Ndio maana mimi mtoto wangu nikiwa nataka kukupa hivi, alafu anakataa, sikupi. Hawataki tena hapa. Mnajali undugu eti? Mnajali kwamba nisipompata ushai kuona watoto ukiwa na mtoto hivi, anamkubali kila mtu, anabebwa na kila mtu, ila fulani akitaka kumbeba mtoto anaanza kulia. Na wewe unasikia, wewe mjomba wako huyo usilie, nenda, unamsukumizia. Macho yako ndo hayaoni. Inawezekana mtoto roho yake ambayo haina hatia yoyote imeshajua kwamba huyu mtu huyu kuna likitu amebeba ambalo sio lizuri. Mtoto akilia, sikupi, nitakutafutia sababu tu. Akamwambia hajaoga, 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 tukamuogesha. Nitamkwepesha kama hataki. Si hataki. Na kwa nini hataki? Labda kuna jambo. Inawezekana kabisa roho yake imeshangamua hivi, lakini sasa hatuna akili ya kujua. Kwa sababu mtu ameleta sukari kilo 2, tunaona huyu ndo mtu wa maana. Analeta sukari kilo 2, anaondoka na hatima ya mtoto wako. Kwa jina la Bwana Yesu haitawahi kutokea kwenye maisha yako. Nasema haitawahi kutokea kwenye maisha yako. Haitawahi kutokea kwenye maisha yako. Kitu chako hakitaibiwa, cha watoto wako hakitaibiwa, in the mighty name of Jesus. Kanisa la Bwana, haleluya. Wafunike watoto. Nawaambia wazazi, hata mtoto anavyoenda shuleni, hauwezi kujua anaenda kukutana na akina nani huko. Acha tu kumwambia haya masomo mema, hata kama hauna muda wa kuomba, mkono wako ni mkono uliobarikiwa. Anavyotoka vile, mwekee mkono, mwambie kwa jina la Yesu umebarikiwa, nenda na utarudi salama. Imeisha. Hata kama ukuwa na nusu saa, unamtuma anaenda kukutana na manyang'ao huko, hayana kitu yanaweza yakamfanya. Kwa nini? Yupo covered kiroho. Balaam anajuaje kwamba hawa watu wana nguvu kuliko yeye, kama sio kwamba amesoma katika roho?
Unaingia kazini mahali papya, umepata kazi mpya, bosi hakupendi, haujafanya chochote kibaya, hakupendi tu, hakupendi tu, hakupendi tu, hajisikii tu kuwa na wewe. Ikuambie kitu, inawezekana na maroho yake fulani, anataka tu kukufrustrate hapo usikae vizuri. Kanisa la Bwana, haleluya. So nachotaka ufikirie ni hiki. Balaam anavyoita Balak anavyomwita nani? Balaam. Anasema hivi, hawa watu wana nguvu kuliko mimi. Kwa ninachotaka uje kufanya, kwa sababu wana nguvu kuliko mimi. Sijui unayasikiliza haya maneno wewe mtu wa Mungu. Kwa sababu wana nguvu kuliko mimi, nataka uje uwalaani. Kwa sababu maadamu wana nguvu kiasi hiki na hawajalaaniwa, hawa mimi siwawezi hawa. Wana nguvu kuliko mimi. Kwa nataka uje uwalaani. Maanake laana inachofanya inamfanya mtu kuwa dhaifu. Inamdhoofisha mtu. Haya mambo yote yanapoendelea, wana wa Israeli hawajui kwamba upande wa pili kwenye kambi ya adui kuna mipango inafanywa. They don't know that. Anasema nataka unilaanie hawa. Wakilaanika hawa, wakilaanika, nguvu zao zitapungua. Nguvu zao zikipungua, nitawaweza, nitawamudu. Hivi ndivyo ambavyo watu ambao walikuwa ni mashujaa, kwa sababu walikosa ulinzi, kwa sababu walikosa kifuniko cha kiroho, kitu chao kikaibwa namna hii. Unaona huyu mama analia anapomwangalia yule kijana amekuwa kichaa kule barabarani. Kwa nini analia? Kwa sababu sasa ameokoka, sio mchawi tena. Lakini sasa hajui cha kufanya kwa sababu maafa yameshatokea. Mfikirie mtu ambaye maafa yametokea, yani miaka karibia 20 yote amekaa kwenye ukichaa, kwa sababu kuna mtu aliwahi kumfanya hivi tu kidogo kwenye ulimwengu wa roho. Tunapoona watu wetu wana misbehave, wanafanya vitu ambavyo havieleweki, itukumbushe inawezekana kuna vitu wamefanyiwa katika ulimwengu wa roho. Ushaikuwa na mtu kwenye familia yenu, kila mtu kasoro yeye. Yaani kila mtu anaona kwamba kuna matatizo kwenye maisha yake. Kila mtu kuna shida, kuna shida. Yeye tu ndo ambaye haoni kwamba kuna tatizo. Hata mngemshauri muite asubuhi mpaka jioni, akili haimuingii kwamba kuna kitu kiko wrong somewhere. Inawezekana kabisa akili yake imefungwa namna hii, imeshikwa namna hii. Bwana sifiwe. I said Bwana sifiwe. I said Bwana sifiwe. Hii akili ambayo Mariam alikuwa nayo akakimbilia kwa Elizabeth kukifunika kitu chake, ni akili ambayo kama watoto wa Mungu tunahitaji sana. Kitu chako kinapokuwa ndo kinatokea tokea hivi, kinaanza anza hivi, kifunike, kifunike, funika hiyo mambo kwa maombi, funika. So unaona kinachomshtua Balaam sasa, kinachomshtua Balak mpaka anamuita Balaam ni kwa sababu hawa watu wana sifa kubwa mbili. Kwanza wana nguvu, alafu ni wengi. Adui anaogopa sana watoto wa Mungu tunapokuwa tuna nguvu alafu tuko wengi. Hawaogopi sana kama wenye nguvu wanakuwa ni wachache, mmoja mmoja. Pale kidogo kuna mtu mwenye nguvu ya kifedha kidogo, pale kuna nguvu ya kiutawala kidogo, pale yani adui haogopi hizo nguvu zinapokuwa ni chache chache, haimshtui sana. Lakini anapoanza kuona watu wengi wa Mungu wanainuka wakiwa wana nguvu, inaushtua moyo wake. Naomba unisomee Kutoka 1 mstari wa 10 nikuoneshe kitu cha ajabu pale. Kutoka 1 mstari wa 10. Anzia mstari wa 9, mtumishi wa Bwana.
Kutoka 1 mstari wa 9 inasema, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi.
Ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi.
Wana nguvu.
Sijui kama unakiona hiki kitu, ndio kile kile ambacho Balak alikiona kuhusu wana wa Israeli. Kanisa la Bwana, uko na mimi au umepotea? Are you here? Hiki ambacho kinaelezwa hapa ndio kile kile ambacho Balak alikiona kuhusu wana wa Israeli. Anasema wana nguvu tena ni wengi. Ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Kwa unaona Farao huyu sasa moyo umeanza kushtuka kwamba hawa watu ni wengi alafu wana nguvu kuliko sisi. Angalia mstari unaofuata.
Mstari wa 10 nasema,
Kanisa tusome kwa pamoja, 2 3.
Haya, na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Sehemu ya kwanza hiyo irudia, anasema haya. Anasema haya na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka. Akili ile ile ambayo Balak alikuwa nayo ndo akili ambayo tunaiona Farao tena anayo. Anasema na tutengeneze mbinu ya kuhakikisha tunawazima hawa watu, hawaongezeki kinamba wala hawaongezeki kinguvu ya fedha wala utawala. Tuhakikishe tunawazima. Kwa nini? Kwa sababu kadri wanavyozidi kuwa wengi wanakuwa ni tishio kwetu. Adui anaogopa vibaya mno watoto wa Mungu wanapozidi kuwa wengi waliofanikiwa. Tunapokuwa tuna nguvu za kiroho alafu tuko wengi, tuna nguvu za kifedha alafu tuko wengi, tuna nguvu za kiutawala alafu tuko wengi, inamshtua adui. Maandiko anasema taifa la Israeli, taifa la Misri lilikuwa limejawa wana wa Israeli, wakawa na nguvu, ikamwogofya Farao. Anasema na tuwatende kwa akili. Kwa kumbe kuna akili ya kuwatenda. Kumbe kuna mbinu, kumbe kuna namna, kumbe kuna mikakati ya kuhakikisha watu wanazuiliwa wasiwe wakubwa, wasiongezeke. Unaweza kaelewa, ndio maana mtu ambaye hajaokoka anaweza kafungua kitu chake hapa na kikawa kinaenda kiurahisi kabisa. Lakini mtu aliyeokoka kufungua kitu na kiende inahitaji atumie nguvu kuliko yule ambaye hajaokoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna hii roho ya Misri, hii akili ya Farao inayotaka watu wasiongezeke, wenye haki wasiongezeke na kuwa wengi, wenye nguvu kwenye maeneo fulani fulani ya maisha. Kuna mikakati kabisa. Farao akatengeneza mkakati akasema tutafanya hivi na hivi na hivi kuhakikisha tunawazima hawa watu, nguvu zao haziongezeki. Watu wa Mungu, hiyo ajenda haijafa, inaendelea mpaka leo, mpaka leo. Ajenda ya kuhakikisha watoto wa Mungu hawainuki na kuwa na nguvu kifedha, hawainuki na kuwa na nguvu kiutawala. Kwa nini adui anapambana wana wa Mungu wasiinuke? Kwa sababu mafanikio yako wewe sio kwa ajili yako peke yake, ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa akikuzima wewe na mafanikio yako, manake ameuzima mchango wako kwenye ufalme wa Mungu. Upande wa pili, hii ndio inapaswa kuwa sababu yetu inayotusukuma kuhakikisha kwamba hatufeli. Lazima tufanikiwe. Kwa sababu mafanikio yetu kama yanamwogofya adui kiasi hiki, kama yanamtisha adui kiasi hiki, manake yana mchango mkubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Watakatifu, Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana, haleluya. Nimesema Bwana asifiwe. Farao anasema na tuwatende kwa akili. Maanake tutengeneze njama za kuwazuia wasiongezeke. Hii ndio habari ambayo akina Daniel walikutana nayo. Njama zikatengenezwa kuhakikisha Daniel haongezeki. Yaani ukishaanza tu hivi kusogea ukafika mahali ambapo adui anaanza kukuona kuwa ni tishio, wito ni huu mmoja tu. Kuna akili katika ulimwengu wa kipepo, kuna mifumo, kuna namna katika ulimwengu wa pepo kuhakikisha watu wanazuiliwa hawaendelei mbele. Lakini Bwana amenituma nikuambie leo, hatutazuiliwa na kitu chochote katika jina la Yesu. Anasema wana wa Israeli walijaa Misri. Alafu na kipindi cha Balak anasema wana wa Israeli walikuwa wameufunika uso wa nchi. Sisi tutaifunika hii Kigoma. Ukienda kwenye maserikali ya kiofisi utatukuta huko, ukienda masokoni kwenye biashara utatukuta huko, ukienda kwenye utawala na uongozi utatukuta huko. Usipotukuta sisi utakutana na viwanda vyetu, usipokutana na viwanda vyetu utakutana na bidhaa zetu. Yaani ni kama maji, yani usipoyanywa utaoga. Yaani utakutana na sisi mahali tu fulani. Utakutana tu na sisi. Lazima tuamue watoto wa Mungu, wakati ni sasa wa kuchukua nafasi zetu tena. Nafasi zetu za utawala lazima tuzichukue tena. Kanisa la Bwana, haleluya. Kanisa la Bwana, haleluya. Wakutane na sisi wakiingia sokoni, wakutane na sisi kule. Tuko tunafanya biashara kule. Wakiingia kwenye uongozi na utawala, wakute ndo tuko mahali pa maamuzi. Wakiingia kwenye viwanda, wakute tuko pale, kwenye entertainment, kwenye burudani, wakute tuko pale, tumeshikilia kila eneo. Hiki ndo kitu ambacho Mungu anataka. Hatujamkera shetani vizuri bado. Tunatakiwa tumkere, tunatakiwa tumkere, tunatakiwa tumkere, tunatakiwa tumkere. Sema nitainuka na tutakuwa wengi. Sema nitainuka na tutakuwa wengi.
Sema mimi na jirani yangu tutainuka na tutakuwa wengi. Mwambie jirani, ninakuombea utainuka na wewe kwa jina la Bwana Yesu. Hautabakia chini, hautabakia mahali hapo hapo. Inuka! Mwambie inuka! Mwambie inuka! Shika mkono, mwambie inuka kwa jina la Bwana Yesu. Mwambie inuka kwa jina la Bwana Yesu. Kama unaweza muinue mahali alipokaa, mwambie inuka kwa jina la Bwana Yesu. Dunia inakusubiri wewe, soko linakusubiri wewe, ajira zinakusubiri wewe, ukuu unakusubiri wewe, heshima inakusubiri wewe. Mwambie kuna nafasi yako mahali pa juu, kuna nafasi yako mahali pa juu. Kama naamini, mwambie pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Anafanana na mtu wa mahali pa juu au bado anawaza mahali pa chini? Mwambie kuna nafasi mahali pako pa juu. Mwambie tutainuka na tutakuwa wengi. Tutaijaza Kigoma, tutaijaza Tanzania, tutainuka na tutakuwa wengi. Haleluya. Ukiwa umesimama, ngoja nikwambie. Israeli walipofika kule utumwani wakawa na njaa. Maandiko anasema mtu mmoja tu, Yusufu, aliwahifadhi. Mtu mmoja. Mtu mmoja, mtu mmoja. Mtu mmoja. Mtu mmoja. Imagine Yusufu anasema hivi kwenye 50 mstari wa 20, usituwekee hayo maandiko yatatuchanganya. Mwanzo 50:20, Yusufu anasema hivi, mimi Mungu alinitanguliza mbele yenu ili kuwahifadhi nyie wote. Mtu mmoja. Mtu mmoja. One man. Unajua wewe unajichukulia poa sana, lakini hauwezi kujua vitu ambavyo Mungu anaweza kafanya na mtu mmoja aliye tayari kushangazwa na Mungu. Mungu anatafuta mtu mmoja tu, hatafuti makundi, anatafuta mtu mmoja tu. Yusufu mmoja akahifadhi taifa zima, mtu mmoja. Nisaidie kumwambia rafiki yako, unaweza ukawa ni wewe ambaye Mungu anamtaka.
Unaweza ukawa ni wewe ambaye Mungu anamtaka.
Mwambie unaweza ukawa ni wewe ambaye Mungu anamtaka.
Unaweza ukawa ni wewe ambaye Mungu anamtaka.
Kanisa la Bwana, haleluya.
Amen.
Nguvu ya mtu mmoja, nguvu ya mtu mmoja. Dhambi iliingia ulimwenguni kwa mtu.
Mmoja.
Taifa la Israeli likahifadhiwa Misri kwa sababu kuna mtu mmoja, Yusufu.
Mmoja.
Matendo 8 mstari wa 8 anasema hivi, mji mzima wa Samaria, mji mzima, mji mzima, mji mzima ukajawa na furaha kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Filipo. Ameingia kwenye ule mji na akafanya kazi ya Mungu, ikaleta furaha kwenye mji mzima. Mtu mmoja akaleta furaha kwenye mji mzima. Mtu mmoja, mmoja. Ni watu wangapi wamekuokoa wewe, kukutoa dhambini, kukuleta kwenye haki? Mmoja anaitwa Kristo Yesu.
Oh yes.
Nguvu ya mtu mmoja ambaye ameamua kutembea na Mungu, nguvu ya mtu mmoja ambaye ameamua kutumiwa na Mungu, nguvu ya mtu mmoja ambaye ameamua kuleta mabadiliko. Mungu anatafuta mtu mmoja atakayesema mimi niko tayari.
Oh yes.
Bwana atasema huyu ndiyo mwenyewe.
Woo.
Hakwenda kwa watu wengi, alienda kwa mtu mmoja anaitwa Gideoni. Hakwenda kwa watu wengi, alienda kwa mtu mmoja anaitwa Musa. Hakwenda kwa watu wengi. Mara nyingi unaona Mungu ameenda kwa mtu mmoja. Alienda kwa mtu mmoja anaitwa Ibrahim, alienda kwa mtu mmoja anaitwa Nuhu, alienda kwa mtu mmoja tu. Na leo tena amemwijia mtu mmoja. Sijui kama yuko ndani ya nyumba anayesema ni mimi Bwana, niko tayari, tembea na mimi, ufanye unayotaka kufanya na maisha yangu.
Mimi Bwana tembea kufanya na maisha yangu.
Nguvu ya mtu mmoja.
Yes.
Ni lazima ujue nafasi yako wewe kama mtu. Alafu tunapoinuka sasa, tunazidi kuinuka, tunakuwa wengi. Alafu ule wingi wetu unakuwa ni ulinzi. Kuna wakati rafiki, macho yako hayawezi kuona nyuma, lakini rafiki yako anaweza akaona. Anasema kushindana kwetu sisi si juu. Hasemi kushindana kwangu. Anasema kushindana kwetu. Manake kuna wakati vita ya kiroho hauhitaji kuipigana peke yako. Unahitaji watu ambao wanapigana na wewe. Anasema kushindana kwetu, kushindana kwetu, kushindana kwetu. Watu wa TAG Mwanga Msufini, hebu tuamue kuanzia leo kwamba tutainuana sisi kwa sisi, tutawezeshana sisi kwa sisi, kwa sababu mtu anayeinuka pamoja na wewe, kuna wakati atakuwa ulinzi wako huko mbele, atakuwa msaada wako huko mbele.
Amen.
Anasema kushindana kwetu, sio kushindana kwangu. Kamuulize Daniel, vita ilipotokea, maandiko anasema akamwambia mfalme, naomba unipe muda. Alafu hakwenda kuomba peke yake, akawakimbilia kina Shadrach, akina Meshach, akina Abednego. Wakaomba, majibu yakapatikana. Haleluya.
Ninazitamani siku ambazo ukikwama kwenye biashara wewe, kabla haujafikiria watu wa nje wa kufanya nao ubia, ufikirie mtu wa ndani kwenye ufalme kwanza. Nazitamani siku ambazo ukiwa na kimeo chako kikubwa mbele, haujui namna ya kukitatua, kabla haujahangaika kwa wapagani, uangalie kwenye simu yako na uone kuna wapendwa wengi tu ambao wanaweza kukusaidia kwenye hilo eneo. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu anayataka kwa kanisa la siku za mwisho. Sema nitakuwa sehemu ya hilo jeshi katika jina la Yesu.
Nitakuwa sehemu ya jeshi.
Sema nitakuwa sehemu ya hilo jeshi katika jina la Yesu.
Nitakuwa sehemu ya jeshi katika jina la Yesu.
Sema tutainuka na tutakuwa wengi kwa jina la Yesu.
Tutainuka na tutakuwa wengi kwa jina la Yesu.
Hatutazuiliwa na Farao, hatutazuiliwa na Balak.
Hatutazuiwa na Farao, hatutazuiwa na Balak.
Kwa jina la Yesu tutainuka na tutakuwa wengi kwenye huu mji, kwenye hili taifa.
Kwa jina la Yesu tutainuka na tutakuwa wengi kwenye hili taifa.
Tutainuka na tutakuwa wengi kwa jina la Yesu.
Tutainuka na tutakuwa wengi kwa jina la Yesu.
Kila mfumo, kila mbinu inayopanga kuzima moto wangu, kuzima ukuu wangu, kwa jina la Yesu, haribika, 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 haribika.
Kila mbinu inayopanga kuzima watoto wangu, kuzima ukuu wako, kwa jina la Yesu, haribika, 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 haribika.
Akasema na tuwatende kwa akili, tuwatende kwa akili wasiongezeke. Manake ziko mbinu, iko mifumo. Nataka kwa dakika chache unazoweza kutumia kuomba, uende kusema hivi: mfumo wowote wowote ule ambao adui ameuweka ili kuzuia nisiongezeke, ili kuzuia nisifike mahali pa juu, uharibike, haribika, haribika. Anza kuomba. Hakuna mtu akukupa maneno, hakuna mtu akukuhamasisha, hakuna mtu akukupa maneno, hakuna akukuhamasisha. Are you praying? Radabalagadaba
Taradabakozeke pradabakosha rebozeke matarabos
shatayanamaye yekoma sakata. Nimekwambia kuna vita, na kama kweli kuna vita, usiombe kidadadada, usiombe kwa kuremba, usiombe kwa kujivuta, kwa jina la Yesu. Shakata yanama yekoma sekotarabaya lakata yanamazia ligo brahando brehiga likanamande koporedegede rakata baladaba.
rebosa
Kwa dakika 5 tu, hatuna muda mrefu. Kwa dakika 5 tu, bomoa kila mfumo, bomoa kila mfumo uliowekwa kuzuia usiongezeke, uliowekwa kuzuia usiongezeke nguvu, kwa jina la Yesu.
matarabakoshe keterebosa rebosa karada rebosa
Bomoka, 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 bomoka.
karadabakozeke karabosha kata rebozeke tarabako kwa jina la Yesu. Radozeke pariana mantereboshakata. Kila mfumo uliozuia nisiinuke, bomoka katika jina la Yesu. Bomoka katika jina la Yesu.
Omba, omba, achana na hiyo, omba, omba. Rata brahana mayada yekoma shakata yekete yerebosiata yakana mayatokozia likana mande koporegede.
Ratezeke paranamante.
Kwa jina la Yesu, sitakuwa muhanga wa hiyo mifumo, sitakuwa muhanga wa hiyo mifumo. Roho za Misri, roho za Babeli hazitanizuia, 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 hazitanizuia. Omba.
Sitakuwa muhanga wa hizo roho katika jina la Yesu. Roho za Babeli, roho za Babeli, roho za Misri hazitanizuia, hazitanizuia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mimi ni mtawala, mimi ni mtawala, mimi ninamiliki, mimi ninamiliki. Sitakuwa muhanga, sitakuwa muhanga, sitakuwa muhanga. Ninao ushindi, ninazo nguvu.
Yakanama yantayanama yekoma shakata yekete yenebosiata anama yekobalagada. Balaka akamwita Balaam, anasema njoo unilaani hawa, njoo ulaani ili nguvu zao zipungue. Kila laana inayopunguza nguvu zangu, kila laana inayopunguza nguvu zangu, kila laana inayopunguza nguvu zangu, kila pepo, kila mfumo wa giza unaopunguza nguvu zangu, haribika, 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 haribika. Ninavunja vunja kila mfumo unaotaka kupunguza nguvu zangu, kupunguza nguvu zangu, kupunguza nguvu zangu, kwa jina la Yesu. Haribika, Kila maneno yaliyotumwa, kila mitego iliyowekwa, kila namna zilizotengenezwa kunizuia nisiendelee, kunizuia nisitokee, ili kunifanya kuwa dhaifu, kwa jina la Yesu, bomoka, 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 haribika, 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 haribika.
Haribika katika jina la Yesu. Kila mfumo uliotengenezwa kunizuia, haribika katika jina la Yesu. Haribika katika jina la Yesu. Kila nguvu iliyotengenezwa kuyazuia maisha yangu, kuyazuia maisha yangu, haribika katika jina la Yesu. Haribika sasa kwa jina la Yesu. Haribika nao katika jina la Yesu. Kila mfumo uliotumika kuyumbisha maisha yangu, kuyarudisha nyuma, kuyadidimiza, haribika.
Kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hizo kamba, kata hiyo minyororo kwa jina la Yesu.
Rata
Anasema Petro akafungwa mikono, akafungwa miguu na akawekwa gerezani ili asitoke, ili asiwe huru. Lakini malaika wa Bwana akatokea, akatetemesha lile gereza. Malaika wa Bwana akamtoa, akamtoa kwa jina la Yesu. Kila kilichofunga mikono yangu isiwe na uzalishaji, kila kilichofunga miguu yangu isiwe na hatua kwenye uchumi, kwenye maisha, katika, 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 ninakata, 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 katika, katika, katika.
Katika radabosheketereboza, kamba zote zilizonifunga radaboshakata, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Kila kilichonifunga hata kabla ya kutungwa kwa mimba kwangu.